Shule ya msingi ya Urim iliyoko eneo bunge la Alego-Usonga katika kaunti ya Siaya inakabiliwa na uhaba wa madarasa.
Hali hiyo imewalazimu wanafunzi wa gredi mbili tofauti kutumia darasa moja.
Na mwalimu katika shule hiyo wameambulia kufanya miti kuwa majlis.
Na Mulindi Kare anaripoti akiwa Siaya.
Hii ndiyo taswira inayokaribisha katika shule ya msingi ya Urim. Walimu wakilazimika kuwa wabunifu na kutumia nafasi kiduchu iliyoko kuhakikisha wanafunzi wako darasani kila siku.
Hapa tuna changamoto zaidi, moja wao hatuna mijengo, maji hatuna, kama bwana chairman alivyosema, hatuna maji, hatuna mijengo, vyoo unaona hapo ndio tunang'ang'ana ng'ang'ana kidogo, lakini bado hatujafika ile mkakati tunataka.
Hii shule wetu vile wenzangu wamesema imekuwa neglected, na hii shule pia ni shule ya serikali. Watoto inatakana wahudumiwe kama watoto wengine elsewhere.
Wazazi wanaeleza kuwa tangu ujio wa hazina ya kustawisha maeneo bunge, shule hii iliyoko Alego-Usonga haijafaidi kwa lolote.
Sioni kwa nini tunakuwa neglected hapa. Wanasiasa, MCAs, MPs, MP ana stakeholders wengine hawashughuliki na hii shule. So shule iko kwa pathetic situation.
Na hii shule yetu imefifia sana. Wale wanahusika kama wanasiasa hawaji hapa kusaidia na CDF fund haitumiki hapa.
Vyoo vilevile ni tatizo kuu hapa. Wanafunzi 280 wanalazimika kutumia vyoo hivi viwili, kwani vingine vimejaa na viko katika hali mbaya zaidi ambayo pia ni hatari kwao.
Vyoo unaona hapo ndio tunang'ang'ana ng'ang'ana kidogo, lakini bado hatujafika ile mkakati tunataka. Sasa sisi kama wanakomiti tunaomba tu viongozi wetu waweze kuja watusaidie, watoto wetu wapate vifaa vizuri, wasome.
Shule yetu hata haina fence na iko karibu na bush hapa, kitu inaweza attack wanafunzi. Tunaomba hiyo pia tusaidiwe.
Hali ya madarasa katika shule hii ya Urim katika eneo bunge la Alego-Usonga ni ya kutamausha. Hii ni licha ya kuwa kuna fedha za kustawisha maeneo bunge, hali yake imesalia duni. Mulindi Keri, runinga ya Citizen, kwenye kaunti ya Siaya.